Tunawashukuru ndugu watazamaji wa kipindi chetu kipendelevu kunako Leo Njo Leo. Kwa siku ya leo tuliweza kuwatembelea wamama wa baba wanaoshinda kunako soko kuu ya mji wa Butembo huu Makasi, na ndio maana utatazama hali ya soko hiyo sio hali nzuri, ni hali mbovu. Soko hiyo ina matatizo mengi kwa kuwa kuna uchafu ambao unatupwa huko na kule, na mvua unaponyesha wakaaji wa mji wa Butembo wanapata tatizo kubwa sana, hasa zaidi wa mama ambao wanaokuja na watoto kunako soko, wakiweza kufanya kia lazima mahali ambapo wanakaa, wakibaki pale kwa sababu hakuna mahali popote kwa kujisaidia kwa kiafya, hasa zaidi kwa ajili ya wale ambao wanaokuwa wagonjwa, wamekosa hata mahali pa kuenda kwa kujipatia dawa, hata kwa kujipatia chakula. Kwa siku ya leo, kwa ajili ya kuweza kuboresha afya ya wamama na watoto wa baba wote wanaokaa katika soko ya Makasi, waliweza kulalamika wakitoa mwito kwa uongozi wa nchi waweze kuwasaidia kwa kutia usawa katika soko hilo, kwa kutia usafi hasa zaidi, na pia kwa kuweza kuboresha, kwa kuweza kuporomosha maji ambao inapatikana kunako mifereji mbalimbali ambao imewapatia wengi hata homa kwa siku ya leo, na wapatia magonjwa mbalimbali ambayo inayotokana na maji. Na kwa hiyo tutafata malalamiko yao, tutafata wote ambao wanaofika kunako soko hii wakiweza kujitambulisha kwetu na wakitoa malalamiko kwa uongozi wa nchi. Mimi ni Denise Kavira Kelwahi ambao ninawaripoti kutoka mji wa Butembo kunako soko kuu ya Makasi. Na kwa hiyo tunawaendelea kuwaalika muendelee kubaki pamoja nasi. Tutafuata katika vipindi vinavyofuata nini itakayotukia nyuma katika afya na katika malisho ya wandugu wanaokuwa katika soko hii. Soko hilo inakulisha mji wa Butembo nzima na mingine nyingine kando kando. Utatambua kama wengi wanaokuja kunako soko ya Makasi wanaleta matunguu, wanaleta pia chakula mbalimbali ya mboga ya majani, na ndio maana wamama hawa wakiwa katika mji wa kando kando wanalalamika sana, wakitafuta msaada kutoka huko na kule, hasa zaidi kwa waongozi wa nchi waweze kuwasikilia huruma, hata kuwapatia tena namna ya kuboresha afya yao, kwa kuwa afya ni kwa ajili ya watu wote. Afya ni kwa ajili ya kujikinga mwenyewe na kukinga jirani pia na jamii nzima. Unapoishi katika afya nzuri, afya njema, unawasaidia pia wengine kuishi pia vizuri. Ndio maana nawaalika muendelee kufuata kipindi hiki kwa makini.
Basi buchafu tunateseka sana tena sana. Tunaishi hapa mwarufu kila siku, kichwa inakuwa na luma juu harufu. Mai na yalaki na yala, mtu anapasha telemuka juu mai. Tunateseka sana, basi mtusaidie, muangalie gisi ya kutengeneza soko. Wanapitaka wanakamata matungulu, mwingine anakamata dongi, kila mtu anapitaka anakamata matungulu. Tunakosa kama vitasi ni vya nini na hatuone faida ya vile vitu. Sisi yetu tunaomba watutengenezee soko, tunateseka sana.
Na wamama nimeona biko na watoto tu wanabakiaka nao mwili harufu bila kunani.
Wanabakiaka tu mwile harufu, one tu watoto hapa. Me tunashindaka tu mwile harufu, odere ni ya mingi sana.
Eske wese iko kuia
Hatuna wese, tunakoyola tu musoko.
Na yalala.
Yalala haiko.
Doke buchafu yote
Buchafu yote nabakiaka tu pale.
Sasa haiko kusema hii ni parcelle ya mtu fulani au ni barabara au ni kitu fulani, habaka bambia mtoke huko.
Hatia abatu ambia, sie tunajua ni soko.
Tuko huku kusoko ya Makasi, manake basi tunateseka na mvua na potopoto. Hatuyue kama na wenyewe wanakia mwanga vimayani, kama ni watu gani, kama wanatumiwa, kama ni yalala hatujue. Tunaikala muyalala Mutusaidie, tuko watu wa msaada huku Makasi tunateseka sana. Mikrobe manake tutaibeba huku. Vakumwanga vimayani vastope vasikuwe na mwanga musoko amo vimayani. Vananyambaka vanaleta mamavi mumasashe hatuye kama habana mawese.
Sasa unakuta kama ile mchafu inatokaka nje, haiko beba na namna gani?
Hapana, haiko venye vanaikalaka tu inatokaka pembeni ya soko.
Ndio mnaomba gouvernement yetu ifanye nini?
Itusaidie kunani baseme vale venye vanaletaka buchafu musoko ya Makasi vasilete tena. Kuhusu udongo tunaomba watuletee kama watatumwangia majiwe musoko, njo itanani njo itakauka mai ni ya mingi musoko.
Wanasemaka hapa haiko soko, ase ni barabara, banasema mwende Vichai kule mbali kule nani.
Basi vichai na watu wengine wa mbalimbali watakuwa nafika kule vichai venye wanatoka kule Muhangi watafika watavuka tena nini gudro. Hawezi weza kuvuka gudro, njo maana tunaikala hapa mumakasi.
Basi sawa mama, tunakushukuru. Wa televisheni yetu, tunapofika kunako soko ya Makasi kunako mji mkuu wa vile wa Butembo, tumewatazama wakaaji ambao wamehusisha katika potopoto hali isiyokuwa sawa kufuatana na ukingo katika hali ya usafi na afya ya jamii. Tumekuta kama wakaaji wengi wameteseka na hiyo tatizo ya potopoto, inaweza hata kuwapatia magonjwa fulani fulani, wanaweza kuambukizwa. Ndiyo maana wamoja wamoja kati yao waliweza kukubali kusema kunako microphone yetu wakijitetea. Mtaweza kuwasikiliza wakiendelea kulalamika na kuomba waongozi wa nchi waweze kuwasaidia kwa kutengeneza hali hiyo, kwa sababu sio safi sana. Ambao wana watoto wanaobaki nao muda mrefu katika soko, na watoto hawa wanakuwa wenye kukua expose, wenye kukua vulnerable kwa kuweza kupatwa na magonjwa mbalimbali inayotokana na maji machafu, inayotokana na vitu ambavyo vimeoza, vimeharibika. Ndio maana utasikiliza malalamiko ya wamama wa baba ambao wanaoshinda katika soko ya Makasi.
Bo, tatizo yoyote kabisa ni njia. Njia make njia ikikuwa mzuri mzuri sana na mambo itakuwa mzuri mzuri. Okay.
Na kufuatana na usafi kunako soko ya Makasi, nyie wa dereva munaona namna gani?
Soko ya Makasi haiko soko kabisa, iko soko mbaya sana. Tatizo tu ni kutengeneza mzuri mzuri.
Kuitengeneza namna gani?
Donge vemai vipashe kuwa napita na ndani ya mifereji, hapana kubakia msoko.
Hiyo ni kazi ya population au pia wamama wanaosha msoko?
Bo, bado na mimi sijui kama inapaswa kuwa kazi ya nani. Okay.
Sawa, tunakushukuru.
We.
Ya soko ndio tunakuta mapotopoto.
Basi hewa ya soko inakatala na wamama wanapenda hii soko buchafu buchafu, na luku fasi yote buchafu, manake fasi yote buchafu, soko yote buchafu. Wakati ya mvua manake tunatesekaka. Achapo basi tuko napita magumu ya corona na virusi, lakini Mungu iko nasaidia. Basi tuko tunaishi tu vile. Tunaomba wakubwa basi wakie tusaidia basi kusoko yetu juu mama na baba wanatoka mbali Masereka, Lutwe, Kyondo, Kipese, basi vote tu hii soko ya Makasi bashaka ifurahia sana. Basi habayue tena ile soko kabambi. Inaomba basi batusaidie, hatupendi sie soko ya Kitulwa. Basi hapana, tushazoea tu hapa. Basi soko inachafuka sana, basi watu wanapasha gonjwa. Basi bakubwa bakwe tusaidia.
Ndio. Sasa hamulipake kitasi, kitasi haipitaki hapa.
Vitasa bana bipitizaka.
Oh.
Banapitiza, lakini basi tunakosa kama ni aye. Banashinda kia tutengenezea soko. Ana ba mama basi tushateseka sana na watu basi Biko na gonjwa na matumbo iko na luma jua vya harufu harufu. Basi bakubwa basi wafanye mwa yote batusaidie.
Ndio. Soko ya Vichai unasema hamtaweza kwenda kule juu ya nini?
Hapana, kule ni mbali, kule ni mbali sana, bamama bashazoea hapa. Ona soko kabambi, hamna tena hata place.
Ndio.
Sasa naomba hii inakuwa soko ya pili, juu bamama bashike furahia na bababa.
Ndio.
Naomba tu bana tuachie soko basi. Batusaidie bakubwa badi.
Basaidie na nini?
Tumeteseka sana, badi ba député balipita juu ya nini? Ba député balipita kwanza juu ya nini? Basi hatua iwaka. Naomba basi batusaidie.
Badepute bakuye basaidie bajenge wala bafanye nini?
Basi naomba banapitira hata mkubwa wetu wa Kongo badi haonaki hata Tshisekedi tulimtia haone.
Sasa unapenda bakie jenga soko bakie fanya nini?
Basi mimi napenda bakia jenga soko, vya harufu viishe, vya harufu badi tunateseka sana. Vya harufu ni vingi sana.
Sawa.
Manake basi unakosaka kama ye. Tuko watu hatuko nyama. Batusaidie.
Ulisema kwa jina wewe ndio nani?
Chinangu Kavira Alexandrine. Niko hapo Makasi. Mimi niko mzaliwa hapa lakini basi na fikiria kama venye banakuya basi. Basi na wese habana na wese mimi nabasaidia kana kuwese.
Habana wesena yalala iko.
Mimi sina basi sina msaada mimi kuleta kusema sasa wanapasha hata nisaidia kuwese. Ona tu wapeke ona kwa no, so, bana na kwangu kunyumba.
Na watu wanaendaka kwako kunyumba.
Mimi sina msaada leta hata. Tu mimi nasaidia kwa mimi niko mtu akisomo.
Sasa haogope magonjwa kuwesea yako, watu wote wanaenda kwako.
Hapana sio bo siogopake magonjwa jini niko kana ndiko natia dawa. Napo wanafurahia juu abakutaki vya harufu harufu. Kwangu kuko bien.
Tunakushukuru mama.
Basi Mungu asaidie badie. Mungu awatembelee bakubwa badie, badi tunakufia nini kwanza mwi nchi ya Kongo? Ni Kongo yetu. Naomba badi banatusaidie. Njoo vile basi. Ndio.
Bakitengenezea. Insimanzire mukabyako. Mabya katarasi. Neryo ano ningathunga. Neryo omusaada akendilya neriterera vino.
Hey, wabirihimba Arriba.
Kama ukishamwita kisha unaenda.
Na munavaa bien sana.
Ati naenda nao acha
Munavaa bien sana.
Moyenne. Ehe, bila hivi. Naho hivi hapana. Senya inaendaka hivi. Sikia transport. Aha, wanapata wazia.
Bo, mimi niko mkazi wa Butembo na tena mimi nashindaka hapa kusoko, lakini kinye kinatutesa hapa ni juu mfereji yenye natokea kwa hospitali ya nyumba ya Yotamu. Ile njo na watu wenyewe wanauzisha pale matunda, ukataka kusema tena hata useme navo kusema walipe hata kitasi ya leta hawauzi, hawaitikaki. Na ile alisaka tiako watu yake ya kutia kwa vioske wanasukaka manyele. Sasa vile vioske ukafika tu pale chini ya vioske munapita mfereji yenye wanatupa kama maserenge ya muhopetale na mchafu wote yenye natoka muhopetale inaingia kama ile mfereji. Sasa na watu wenyewe wanashindaka tu pale biko mutabu, maana yake kusema kama hata kwa tunasema na usafi kama si venye mgini, kama hatufanye usafi mu maparcelle yetu iko bole yafa bale watu ya hospitali batie pale watu ya kufagili mfereji batie kwa fundi, na kama ni mtu kama nasema tunasema bongo akui kuangalia ye peke.
Ndio. Na kwa hiyo una Wamama na watoto be wanashindaka msoko.
Mimi naonaka hatari nyiko hapa, manake mikrobe watu wanakufaka vikohozi na vihoma. Sasa wanaweza kusema mtu kama naambukiziwa pale, wanasema iko corona, japo ni mchafu inatokaka tu pale kunini kwa ile mifereji.
Ndio. Na unaomba wako hospitali bafanye nini kusaidia batu juu ya ile mfereji yenye iko nyuma ya?
Ninaomba wale watu ya hospitali batose vile vioski babitie chini, batie na watu wa kufagia mfereji mai ipite, watu wasikufe magonjwa.
Ndio.
Ndiyo
Basi papa, tunakushukuru na kuleta, unasema nini? Leta yetu ifanye nini?
leta yetu nayo kama ni ubisi wao wenyewe bakuye kuionea, watoke kumeri na wengine kunini kunini ku hapa kuditora, wengine batoke kumeri na wengine batoke nini kukomine, bakuye kuangalia ile mfereji
Mine mnakisha mnapenda sasa leta ifanye nini kwanja kwa haraka kusaidia watu juu hewa inakatala huku msoko?
jo wale watu wenye biko namna sasa meri ndio inaweza kupeleka pale watu ya kufagia, kwa sababu walisaka pata watu ya kusema ni ba mutualité, ndio wanapaswa kuwa ya kuangalia ile mfereji.
Ndio. Maanake unaomba bakie saidia kutengeneza soko bajenge.
Kwa kujenga, sababu biko mu maparcelle ya watu omwe kwanza mifereji bapitise mifereji.
Ndio.
Ndiyo,
Sawa, tunakushukuru papa.
ndiyo mama.
Jambo papa.
Jambo mama.
Ndio, tunakukuta kunako soko ya Makasi mumuji ya Butembo. Unaweza tuelezea nini kuhusu hali ya usafi, namna gani watu wanaishi hapa?
Soko ya Makasi ni ya taabu, ni ya kutaabisha sana, inaleta huzuni hasa hasa wakati ya mvua. Wamama wanamiminika mingi kutafuta chakula, wa kununua, wa kuuzisha. Me hali ya matope inazidi, sijui miaka ngapi, na msaada ya leta haiko, na wamama hawana wa kuwasemea. Tunakosa tusemee wapi, tunakosa tuendee wapi, tunakosa tuulize nani. Hii hali tunaomba kwanza msaada. Leta ikasema haiko soko, itafutie basi wamama yetu soko. Na mikrobe iko mingi pale, wamama wanaikala kumatope, wanashinda kumatope, watakulia chakula kidogo yenyewe wanaweza jiprocurer tu mwa ile matope, ye haiko. Leta inatumaka agronome hapa kutosha matungulu kuprélever. Ile rapport inafikaka ku mairie wala haifikake ku mairie. Commune vile inaweza tosha agronome wa kuprélever, ile rapport inafikaka haifikake. Sa wakati yenyewe ba agent de l'État banakuyaka kuprélever sawa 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 agronome, eske ile rapport haina ko suivi, wanasemaka wala hawasemaki? Ba agent sanitaire vile wanakuyaka bo wenyewe wanakuya wananunua matungulu mwele matope, eske wanapimaka kusa ku santé ou bien dossier ni namuna gani? Habajali peuple wala wanajali peuple? Tunaomba msaada sana, leta itusaidie. Wanasema no corona tunawe kumkono, wanasema Ebola tunawe mikono. Sasa ba agent sanitaire hapa sikunashindia hata Ebola hata corona, ile inatosha, tunachoka.
Na kuona kwako watu ngapi wanashiaka mwa hii soko ya Makasi? Ni soko ya Kabambi?
Iko soko ya Kabambi kunaweza fika plus de 2000 personnes.
Ndio. Sasa tunaona bamama biko na watoto badogo badogo ambao wangali na nyonya. Unaweza tuambia kama kuko Mafasi ya kuenda jisaidia, bamama wanaenda kula.
Latrine publique haiko mama, latrine publique haiko. Mama kajisikia mal à l'aise atakoyola tu pale kwenye iko, hakuna moyen. Na ba volontaria akasema no, anaweza saidia atia hata benne moya ya mchanga, leta itamfunga inamwambia haiko kazi yako. Tufanye nini? Onge Mungu tu, bila ule hakuna cha kufanya.
Sasa kwa kujikinga, bamama batafanya nini sasa au peke yake kwanza? Eske bashaka jikaza kutafuta mchango kidogo kidogo wapate wa kuwasaidia kumwanga mchanga?
Wi kuko batu benye banajitaka ne ba kama niko assainissement, kama iko ville propre, kama iko he association moya moya hivi, mais iko reconnue na leta, bamama banaweza contribuer ma 200 francs 200 francs, mais hakutakuwaka suite. Inaisha vile wanakamata ile 200 200 bamama wanaenda kwa heri, hakuna tena suivi. Bamama batasemea wapi?
Hakuna délégation ya bamama moisha kenda kumairie wala fasi fulani
Bamama ba mingi hapa bakukuya nunua ni bamama ba mumalupango. Yeye anakuya anatafuta tu hai yake, anauza pomme de terre na litungulu anaenda. Mais wenye wanaletaka matungulu iko bamama kutoka kuma milieu rural, hakuna moyen atasemea wapi. Iko sous-développé mais iko na kazi ya kukia tusaidia na tuletea chakula na sie tuweze kuishi hapa kwenye tu. Moyen haiko. Bamama hakuna hata mmoja mwenye anaweza weza kujiprésenter pale.
Basi ndugu, tunakushukuru.
Asante na.
Hiyo wewe kama mkaaji wa Butembo unauzisha kunako soko ya Makasi, unaweza tuambia nini kuhusu hali ambayo tumeona hapa?
Hali ya Makasi basi tunaishi vibaya, basi kuko mchafu za mingi, kuko chitota cha mingi, basi mututetee, mutuletee mchanga, basi tunakosa kwa kutandika.
Angalia. Sasa depuis muko huku munalipaka vitasi fulani fulani ya kusaidia leta?
Tunalipaka tu vitasi vya soko,
Angalia huku, angalia.
tunalipa vitasi vya soko kila siku tu, wanatupita kwa watatuletea mchanga, wanatudemba, mtusaidie.
Ndio. Imekuwa masiku ngapi na mko nalipa ile tasi? Ni mwezi moya au?
Hapana, tangia zamani tuko nalipa tu.
Ndio. Sasa tulisikia sema hii haiko soko. Eske na nyewe mnajua soko?
Walisema hii ni barabara, lakini hii ni soko tu, kwa juu hawatupatia kwa kuikala.
Ndio unaomba leta ifanye nini?
Leta ituletee mchanga kuta itutafutie ingine soko kwa kuikala. Hatuna kwa kushinda tu huku nje mupori yetu
Hapa ndio mnakuwaka kila siku mnasaidia watoto kuishi wanakomala.
kila siku. Tu tunatosha huku ludogo ludogo, tunabalipia masomo, tunabauzia manguo tu huku, hatuna mashamba kutangia lendi, kuanzia lendi tu juma mzima. Ndiyo sawa.
Ngine saba nye biko chargé na ville propre paske avenue ya Makasi inaharibika sana, hatujue kama ni avenue banasahau muvile me wanapasha saidia wamama, kwani wanatuletea matungulu kila kitu yote, sie vote tunakulia pale, lakini wangejikaza wakubwa wenye wanatia mchanga kubalabala au peke waangalie kama wanaweza saidia wamama namna gani juu aveka sana. So ninaomba msaada kwenyu bakubwa, msaidie bamama yetu biko banateseka mu avenue ya Makasi. Kama mnawezi kuya kuwatilia hata mchanga, mtakuwa mumebasaidia sana.
Na nini ndio inaacha unasema wakuye kuwasaidia? Umeona kunaweza
Okay. Na rangi yenye naonekana hapa haifurahishe. Alafu tunawezi omba wenye wanahusika na ile kazi wasaidie wamama wawatilie mchanga kubalabala. Kwani rais haezi toka Kinshasa akwe kutengeneza avenue ya Butembo, me basaidie kwanza wamama wenyewe wanatuletea chakula kila kitu yote, paske kwenye wanaujishia huko mubaya sana. Kama ni mchanga wanawezi kuwasaidia, wabatilie mchanga kwanza, watakuwa wamewasaidia sana.
Des fois banasema
Bo haiko soko, iko avenue, me ni avenue iko muvile Inapasha kutusaidia sie bote, iko mpaka tu soko iko mena hii inatusaidia kutuletea chakula kutoka Bamasereka wapi. Inaomba batusaidie sana, wasaidie wamama wawatilie mchanga. Juu ni avenue nyiko muvile wanapasha tu tumika kwayo sama avenue zengine. Haiko kusema juu haiko soko me ni avenue ya muvile wanapasha mwanga mchanga ginzi wanamwangaka fasi yengine. Okay.
Namna gani mnaishi hapa?
Hano mumakasi thukaishi omu magumu amanene kutsibu. Ithukasa omu makasi thukasyaronda akathole kabana nakalibwa. Alakini ehali eyathukaishi yomo, emicrobe yabiribya minene busana nembulha nene, thukahulhaya ebindu ebikahonda bikabya bihonderaho, ekikumbo wamalebya nikinene hano. Neryo omundu anganahimbikwa nobukoni obwe diarrhea nabundi okwaho. Hangabya hali enyumba, enyumba mwalindi yanathoghera okomumama kohano, yanamalhwa iyathobolha embirichi omuthoma nokondambi hino elhupitali. Neryo thukalira kutsibu ngothukiya hayi. Ithwebosi thwabirikwa hano hobuba. Nomukiliya oyo wanganasa athi akakulethera esafura busana nekyitota syangingira. Thuthi thuli omo vile thukabulha nguthuli omo vile kutse ngothuli hayi. Neryo abakulhu bekyihugho, abakulhu bevile bathuwathikaye kutsibu thukalira. Ekyo kyekiro kyethu thwebabirye. Kundi nomutoka iwenene akingira anganasyathwithira hano busana nekyi? Nekyitota mwenye akayumbayumba muhanda. Neryo eyo nikyiliro thukalira hano. Thwabiribugha thuthi tu yonaririma lyethu amakasi ano obuli mundu wosi akasa angahingira emakasi iniakasyaronda ekyi? Ekyerirya. Neryo kyikakyabya kyithi thuthi kothunawithe abaghongozi. Kandi namakokotya hoko bakinyihira kwekraka neryo ikyalhwa ikyabya ngokyikiyilethera omuzozo munene.
Elete si eno si soko na wama wa
Eno sisoko ithwe thwabiribugha thuthi nisoko, muthutwalha yomukithuthwalhanu. Kundi ebitasi byanalhaba hano ebyesengisa sengisa thwabirilihabyo. Neryo muthi thuye hayi ino?
Ehe cheche.
Esengisa ambu mukiletha amabya nesengisa tibalhwe bahandika nerina lyawu mbu World inje Kavira Mahamba Rachel neryo mukabugha muthi kyino?
Maanake wewe unaonesha kwamba wakati unalipa kitasi ile ni soko, haiko tena nyumba ya
Ehe.
Eyo nikwenene nebiratasi mwenye thunawithe oko bitasi mwenye bye tano tano ediama.
mtu wala.
Sangisa.
Malalamiko yako ni nini kumuleta kuta
Thuthi kwathukokothera aveni mwenye thwabirihamba yomo soko.
Robama bwambu muye bitai tulu
Sithwendithoka eriya eyo.
Yabakiliya
Nihali sana thwabiribahira ambu thukathibithayi emakasi. Nabekitulhu ibabya eyo nethu ithwabya eno kundi ekitulhu kwenene emitoka nabo babirinanirye omo kyikuhi kyekyo.
basi kama kusema mama.
Nabu ibahika eno ibasyalya oko matunguru ali omo byondo ebi.
Kitaki hapa assainissement ba veterinaire wanatembeaka kwa wale wa matope wale
Ibo bakasa ibakasyasosolha oko nani ebya agronome nimya oko matungulu ibalhaba nawu.
omo agronome.
Bakasyakolha agronomy yomo kyitoto ekyibathikyi kwe? Ibwe kasi abo bakasya agronome ebyabirihika oko kyitoto ekyi. Nasi thuthalhangira agronome eribugha athi thutengenesaye munathoka eribya ngeranyithi erikolha agronomy yo hano.
Itwatakiribulya tuti nabo agronome ngoniwachi. Twatakiribulya.
Journaliste erithulenerera omu makasi. Holo obuli mundu wosi wosi akabya abiye musolani, kamuli muwalya nyama, kamuli muwalya musekwa webitsali, akasiha ukalya. Alakini ukabya wayikapine ukasighayo omusahara owerithwa ebitande. Neryo twabiryowa ambu kuno bakathurisaya esyowese embulha yawa. Neryo samabya akasinira omu matungulu keghe imwabugha muthi twambalhaya muno wesyoshipe. Eyo ni kisungu kutse niki?
Aho ngakuliraho buno buli bwathambalha sipo, alakini namayira emyaka 50 buno bwabiryambalha eshipo busana ne corona. Neryo thukabalirira inywe muwithe emilenge ewangabugha muyabwire abalhume abakatsunga amakomini awane awakuno ibanasyalebya hano ngohali hathi. Amabya ini mabuya iniakyiri omonda, myabilhwa omo kabine neryo inasyaturibwa omo matungulu, neryo kethwalirago omo nyama nomo musekwa webitsali thuthi amasiha olhuholho lhothuneko. Mo Kambale Kihugho, eri ryerina lya sokulhu lyayi ingye Kihugho. Namabibugha hano heyiringa myaka ngithanu ithunamuyinirira omo byondo ngengulube. Thukalima ewethu yebitsungu neronyi namatungulu nebitsali. Thukaletherabyo abaghalha bethu abali omo ville thuthi mbino babiriisya eno ngesyonyama esiri omo kaje, thukasyabawathikaya ithwe thukyiri emulongo. Alakini thukabya thwahika eno thukalhangira ngahibathutsomene kusangwa ewethu emulongo omundu syangakinirayo ngowakakinira omo ville. Neryo ekyo nikyerisangalira. Ibwa ewethu thwayine amame, neryo eno ithwe thwathayisyyo hithwasi nayo ngayine amame. Neryo amame ameniani eno aliwe thukanowa ambu omo ville oyukatsunga omuyi ambu yo mere. Neryo mubathufundisya ekalasi ambu mere yoyukabutha, nayo amabya iniabirithabutha abandu bangana abali omo ville, sikyitoshire eributhabo neryo ibakulha ngemihangala. Thutakire ithwe thukalhwa emasereka ye mere oyo kusangwa ni majina wa mere oyo wanyibutha, kumbe thwanathamulholako hano neryo thwalhangira thuthi mere wabandu bosi kobali omo ville yoyu. Nahu ali nge Ebola yikabugha yithi kumbe obusafi ibwabya. Muthwanabira oko byalha thwamatii esheria yandi eyekyinganga. Ecorona kamuli ni corolla muyasire, nayo thwamanaba oko byalha. Nobuno thwamambalya bwesyosipo thukabugha thuthi mbino thukalhwira oko malhwere awangasyalira. Neryo eribya thukambalya muno wesyosipo ithunemusyasiba omo kyindabi ekyikasendera mwamabi awabandu bakania thwabiletherabo omusekwa webitsali. Ebyo binene syathusuka kwe bwana journaliste. Thukakulhayira omwatsi ono thukabugha thuthi kuno kuli makomini ani. Mulhume wa Bovike ni baba namahulha erina riwe, alakini ngahulharyo kusangwa thwabiributha abana bali omo rina riwe ni abetsekulhu esyabugha athi sindikenga. Ngwasyabya na maire de ville nowe commune Bulengera nowe commune Kimemi. Esyo sewusewu ngini esyo isyanathahika hanu isyasyalebya ebikalhaba. Eribya wukalira omusekwa okomeza komwaghu neryo iwunalyathire oko dali isiwasi abalyayaghulhago ngamwakathoghera hali hathi ukinasyalira akahuka komo musekwa webitsali okomeza komwaghu omuli edale. Ekyo kyisakyo thwamabalhaghira. Nawu wukabugha wuthi omundu ningulube kwe? Indi omundu niyombire kumbe iniasiba iniane propre omo ville. Neryo esaha thukalhwa ewethu ithunarire Magherya ne Masereka noko bithwa biribiri ebithahika ko otobisi engitse. Neryo ibwa ithwasyambalira eno amasherife, noyukambalha esherife yomulishi ibwa omundu akambalayo iniane omo sorti momo ville. Neryo bathukwire obulighe, bali muthususikania nababandi iwabyambalha esherife nawu wuli omo ville ibabulha ngukasyalisaya kuno okongombe syandi.
Soko hiyo ina hatari kubwa sana kwa kuwa wengi kunako mji wa Butembo wamefika mahali hapa kwa kuuza chakula na vitu mbalimbali, na ndio maana unatazama kama chakula mengi ni katikati ya potopoto. Chakula hiyo ina hatari ya kuambukiziwa kwa kuwa nzi zinaweza na kutua mahali panapatikana samaki, panapatikana shu, vitunguu na vitu mbalimbali, kwa sababu wengi kati yao hawana hata dakika muda mdogo wa kuweza kwenda kujisaidia. Soko hiyo haina msalani, na utawasikia wengi wakijitetea kama wanapokuja na watoto sokoni, wakisikia choo ndogo wanaweza kufanya lazima mahali hapo hapo, na hiyo ni hatari kubwa kwa wote wanaofika katika soko hii, kwa wote wanaokula hata chakula inayotoka katika soko hii, wakiwahitaji waongozi wa nchi waweze kuwasaidia kutengeneza soko hii kuwa upya na kwa kupigania afya ya jamii nzima, afya ya wana wa Kongomani wale wanaoishi katika mji wa Butembo. Mimi ni Denise Kavira Kelwahi Nikiripoti kutoka Butembo kunako soko kuu ya Makasi.